Jamani, naumia, naumia, ujasiri unanishinda, ujasiri unanishinda, nashindwa kuvumilia. Rais kama ananisikia, ni kweli mtu mzima kama mimi jamani, nashindwa, machozi yanatoka, nashindwa kuvumilia. Nakumbuka maisha tuliyoishi, alafu mama yangu amekufa kwa ajili ya hii. Mimi miaka 13 iliyopita nilisaini mkataba na TANROADS Rukwa kutengeneza barabara. Nilipofanya kazi, imepita miezi kama 4 5, alitokea mtu naye akaanza kutoa maagizo, nikawa napewa maagizo sehemu mbili, TANROADS Rukwa wananipa maagizo naye ananipa maagizo. Nilipowauliza wakaniambia huyu naye ni engineer wa TANROADS. Nikasema sawa. Ikawa usumbufu sana, leo anasema hiki, kesho anasema hiki. Baadaye nikaja nikaambiwa huyu ni meneja wa TANROADS Rukwa Katavi, sio Rukwa. Na zile kazi tulikuwa tunafanya ziko Katavi, lakini tulisaini mkataba Rukwa. Na wakati ule Katavi kulikuwa hakuna TANROADS. Kwa hiyo tuliosaini mkataba ni TANROADS Rukwa. Tumeendelea kufanya kazi kwa shida sana. Leo analeta maagizo haya ambayo wenzake wanayapinga. Baadaye mimi nilipouliza wakaniambia, bwana huyu ni familia ya serikali na anataka ubunge, ataupata ubunge, atakuwa waziri. Sasa mimi nikasema sawa, hiyo kwani mimi inanisumbua nini? Mimi namwangalia mtu niliyefanya naye mkataba. Kwa kweli akaanza masharti. Baadaye akanilazimisha, akamleta mtu ambaye simjui kwamba huyu bwana atafanya baadhi ya kazi, atakuwa subcontractor wako. Mimi nikakataa. Alitumia watu wengi sana kuwaambia, kunishawishi na kunitisha, mwisho nikakubali. Nilipoona yule mtu muda unakwenda hakuna kinachoendelea, nikaandika barua ambazo mtaziona baadaye hapa ya termination, kuterminate mkataba yule bwana ili niendelee na kazi mwenyewe. Kweli mimi niliendelea na kazi. Yule bwana ndipo tulipoanza ugomvi. Akaniandikia barua kwamba wewe kazi haiendi, nataka nione mitambo kazini inafanya kazi na unipe mpango kazi wako. Mimi nikamwambia mzee, unachouliza ni mitambo ipi? Hiyo mitambo iko kazini na mimi unaniona nipo site. Sasa labda huo mpango kazi. Akasema sema ninachotaka mimi. Kwa kweli nikapeleka mpango kazi, wakaja wakakagua, akajibu kwa maandishi kwamba bwana, mpango kazi nimeukubali, barua ninayo hapa. Nimeukubali huu mpango kazi, lakini pia nimekubali na kazi inavyokwenda. Mimi nikasema sawa. Sasa wakati huo wote kuna barua alizokuwa ananiandikia kama barua tatu nne hivi. Ananiandikia barua kuhimiza kazi, ananiandikia barua hapa fanya hivi. Lakini baada ya mwezi mmoja akaniandikia barua ya termination kwamba mimi sikuwepo kazini. Ina maana anazikataa hizi kazi. Na ile barua ya program ya kazi ambayo amenijibu kwa maandishi anaikataa kwamba hizo zote eti mimi sikuwepo kazini. Mimi nikasema sawa, sikuwepo kazini. Kwa hiyo alichokifanya akaandika barua kwamba kesho tunakuja kazini, kama hakuna mtu na kinachoendelea tuna terminate. Kesho yake anaambiwa bwana, mitambo iko kazini na kazi inaendelea. Alichokifanya akiwa nyumbani akaandika barua ya termination. Alipoandika barua ya termination, cha kwanza mimi nilimkatalia, nikamwambia wewe, mimi sikuingia mkataba na wewe, sina makubaliano na wewe. Sasa unaandikaje hii barua ya termination? Kwa kweli alinijibu kwa kiburi na sauti inayokuja ni kwamba huyu ni familia ya serikali. Sasa mimi nimeingiza hela humu, nimefanya kazi, Kazi imekwisha. Unaniambiaje kwamba nani? Na sababu uliniambia unataka uone mitambo na mpango kazi. Nimekuletea leo, unaniambia tena una terminate kwamba siku 56 sikuwepo. Na hizi barua ulizokuwa unaandika zilikuwa na maana gani? Ukweli ni kitu ambacho mimi kilinichanganya. Msaada uliobaki pekee ni kwa Mheshimiwa Rais. Leo mimi nafanya kazi ya nguvu ya kwangu, nayo ninaambiwa mimi sitakiwi kulipwa. Kweli nakumbuka baba alivyokufa, maisha tuliyoishi, mama yetu ametulea kwa shida. Leo ninaambiwa mimi tena na hela zangu nilizofanya kazi na serikali kwamba hutakiwi kulipwa, kisa aliyenifanyia hivi ni waziri. Mimi jamani, naumia sana kila nikikumbuka hivi vitu, moyo unaniuma sana. Naumia, naumia, ninaumia jamani, naumia, naumia. Ujasiri unanishinda, ujasiri unanishinda, nashindwa kuvumilia. Rais kama ananisikia, ni kweli mtu mzima kama mimi jamani, nashindwa, machozi yanatoka, nashindwa kuvumilia. Nakumbuka maisha tuliyoishi, alafu mama yangu amekufa kwa ajili ya hii unayoona hii, mama yangu amekufa kwa ajili ya madeni haya. Mama yangu mzazi amekufa kwa madeni haya. Umeshaona? Sasa baba amefariki, leo naletewa hiyo, ninafanya nini? Unaona? Lakini ndugu zangu, ambacho nataka niwaambie sasa kwa kifupi, kwa nini? Unajua nikieleza hivi nakuwa sieleweki, naweza nisieleweke sana, lakini nataka niseme nina mambo 6 ambayo kwa kifupi yatakuonyesha ni namna gani sikufanyiwa haki. Cha kwanza kabisa, mimi sikufanya mkataba na meneja wa TANROADS Rukwa. Nilifanya mkataba na meneja wa TANROADS na Rukwa, sio Katavi. Lakini la pili, huyu mtu alitakiwa kama kuna mgogoro aende kwa adjudicator, lakini anasema yeye hana, yani huo muda hana, na jaji anakubali mahakamani eti huo muda hana, na hiyo ndio sheria. Sasa kama kutakuwa mtu anavunja sheria namna hiyo, sisi wanyonge tutaishia wapi? Moja, sikuwa na mkataba naye, lakini lingine kisheria hakukuwa mgogoro, hakukuwa mgogoro kabisa. Lingine, ametumia kanuni ya kuvunja mkataba ambayo haipo, haina mamlaka ya kuvunja mkataba. Lingine, amevunja mkataba bila kuwajulisha PPRA. Baki unapovunja wenye kugawa kazi ni PPRA, mamlaka ya manunuzi. Sasa huwezi kuvunja mkataba wewe bila PPRA. Umeshaona? Yeye amevunja, hajali kitu, anatoka kwenye familia ya serikali anavyojiita, lakini bado amevunja sheria ya 410 na kanuni yake ya 125 ambayo inakataza termination za namna hii, lakini majaji wanaona ni sahihi. Mimi sina pa kwenda. Ninamlilia Mheshimiwa Rais, namuomba. Maisha yangu ni ya shida. Mimi kweli ni wa kuombaomba, maisha yangu kweli ni ya kuomba. Usione hivi. Yaani ufike hapo uombe mtu akusaidie hapo. Nina hela zangu, mtu naanza kuombaomba kweli. Amevunja sheria 410 inakataza termination za hivi, lakini wanasema sawa. Lingine niwaulize ndugu zangu, milioni 800 na milioni 29 ziko sawa? Jaji anasema wewe milioni 29 wanazokudai TANROADS wasikudai hata 100. Na wewe unadai milioni 800 usidai hata 100. Kwa kosa lipi? Kwa dhambi ipi? Mimi nachomuomba rais ni jambo moja. Siku zote ubaya unaenea haraka sana kuliko wema. Watanzania walio wengi wanaojua kesi yangu mimi, na ni wengi, Wanashangaa kwamba kweli inawezekana kukawa double standard ya namna hii, kwamba kuna mtu anaweza kakanyaga tu sheria. Maana hizi sheria unakuwa umedharau bunge linalotunga. Rais na timu yake wanapoteza muda. Rais lazima aangalie hiki kitawafaa watu wangu. Kama sheria ni ya hovyo, rais ataikataa. Kwa hiyo anatumia muda wake kuangalia hii sheria itawafaa watu wangu, hata kama yuko na timu, lakini hata ataangalia hii sheria. Ina maana unapoivunja umemdharau rais, ni kwamba hana maana. Sasa katika nchi kukiwa na mtu wa namna hiyo, mimi niseme ukweli, sina shida naye kwamba sijui afanye. Mimi ninachotaka hela zangu anilipe. Madeni yanazidi. Sikuiba, nimefanya kazi mimi kwa mkono wangu. Leo naambiwa CCM hawana uwezo. Kweli kesi yako sisi bado hatuna uwezo. Najua mzee Wasira kama yupo atakuwa anasikia. Wasira watu wanamfahamu, yuko tayari kufa kwa ajili ya haki. Sasa kama Wasira naye leo hajawahi kuisikia hii alafu akaisikia akasema ni sawa, nitashangaa sana. Katibu mkuu ni mtu amejiheshimisha mwenyewe, watu wanamheshimu nchini. Sasa kama naye ataisikia hii akasubiri rais ndiye aseme, kwa kweli mimi nitashangaa sana.